Imeniuma sana toka nimepata taarifa toka usiku jana, nimefika hapa saa 9 usiku, nimeshuhudia. Kwa kweli imeniuma.
Kuna mtoto mmoja mdogo wa miaka kama 4 aliamka akamkuta mama yake amelala chini na damu nyingi sana. Huyo mtoto akaamka akatoka nje akaelekea kwa jirani, akaenda kuwafunguza kwamba mama yangu amekufa, mimi siendi nikalala kule, nalala huko. Hapo ndipo jirani akaondoka akaenda kwenye tukio kumkuta mama yule ameaga dunia.
Mwenyekiti wa mtaa wa Budushi Filimoni Nyanda anaeleza hali ya matukio ya kikatili yanayoendelea katika mtaa wake, huku mmoja wa walimu katika shule ya msingi Busalala akieleza namna walivyoshitushwa na taarifa hizo.
Tukio la tatu. La kwanza, kuna mzee Samali alikatwa mapanga kwenye nzengo hii hii. La pili, kuna mama fulani tena naye alikatakatwa mapanga hapa hapa. Hili ni la tatu sasa.
Sisi binafsi walimu tumesikitika kwa sababu ni mwalimu mmoja ambaye hakuwa na shida yoyote ile. Yeye ni mtu wa kucheka, ni mtu wa kupiga naye story. Sasa huwezi kujua moyoni kwa mtu kuna nini, lakini hali halisi ilikuwa ni hiyo. Na kwa hichi kilichotokea, kwa kweli binafsi walimu tumeumia, na yani kiasi kwamba inatuia vigumu hata kwenye mazingira yetu ya kazi kwamba tunawaza kwamba yoyote linaweza likamtokea hili.